Ya Yanga kuwa ni mojawapo ya klabu bora katika Afrika. Kwa huu mchakato wote uliendelea na ulipata kura zote 100% na tukaweza kubadilisha katiba. Sasa imefikia wakati ambapo tunaweza kufanya utekelezaji wa yale mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana kwenye mkutano mkuu. Na kama mnavyofahamu kwamba Mr. Senzo alikuwa ni mshauri wetu kuelekea kwenye mabadiliko. Sasa kuelekea kwenye mabadiliko kumeshapitishwa kwenye nini? Kwenye mkutano mkuu. Sasa inatakiwa nini? Utekelezaji kwenye haya mabadiliko. Kwa leo ningependa nichukue nafasi hii muhimu na ya kipekee rasmi kuweza kumtangaza Mr. Senzo kuwa ndiye atakayekuwa ni interim CEO, kwa maana kwamba ni mtendaji mkuu wa mpito kuelekea kwenye mabadiliko. Kwamba tunakwenda kwenye mabadiliko sasa, nani atakayesimamia hii structure nzima ya kwamba nini kifanyike, afanye nani kwa wakati gani, ili tufikie pale ambako, kwa sababu mabadiliko sio mmeweza mkutano mkuu mnakaa mnaona kwamba mabadiliko yale pale yanatokea. Hapana, lazima iwepo engine ya kuonyesha kwamba haya na haya yanakwenda. Kwa Mr. Senzo hapa atakuwa ndio CEO wetu, kwa maana mtendaji mkuu. Kwa hiyo basi Haji ambaye alikuwa anakaimu hiyo nafasi, kwa hiyo anarudi kwenye nafasi yake ya kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya utendaji kumshukuru sana na kumpongeza Bwana Haji katika kipindi chake ambacho amekaimu nafasi hii ya kaimu katibu mkuu kwa mafanikio makubwa. Nikianza kutaja mambo ambayo Haji ameyafanya katika kipindi kifupi hiki, unasema kwamba Haji labda alikuwa na experience, ameshafanya kazi kwenye klabu kubwa kama ya Yanga. Klabu kama ya Yanga ina changamoto nyingi sana, lakini kamati ya utendaji imeridhika kwa jinsi ambavyo Bwana Haji alivyofanya kazi kwa uadilifu na uweledi wa hali ya juu.
Bana, sasa mabadiliko yale kikatiba ambayo ilipitishwa na Yanga wenyewe ndio amewapa fursa ya kumtafuta na kumpata kwa sababu hakuwa mbali sana Senzo Mazingiza, na yeye sasa ndo anakuwa CEO. Akaimu? Hapana, yeye ni CEO wa muda.
Hakaimu. Kaimu ni alikuwa Mfikirwa Haji.
Wakati huu mabadiliko ama mchakato ule wa mabadiliko ukiendelea kufanyiwa kazi kufikia ile 100%. George Mange, Nasir Alfan, mtu sahihi huyu. Unapotaja jina la Senzo ni moja kati ya football gurus wa Afrika hapa, unafahamu kweli miundombinu ya soka lenyewe, soka la kisasa hususan, hilo halina shaka.
Yeah.
Ametoka kuwa mshauri sasa anakuwa CEO. Labda mabadiliko hapa yanakuwa ni yapi?
Wewe sasa hivi maana yake anakuwa na mamlaka makubwa sana na anahusika katika utendaji wa kila siku wa klabu na katika level nyingi sana ya kiufundi, lakini level pia ya kiutawala, kwa sababu yeye pia watu wote ambao wako chini kiufundi waripoti kwake na watu wote ambao wako kwenye kiutawala wapo pia chini yake. Kwa hiyo yeye ni Chief Executive Officer, mtendaji mkuu, yani yeye ndo shughuli zote za kila siku za Yanga ana oversee yeye, na ni mtu ambaye mwenye uzoefu mkubwa sana.
Yeah. And oversee, yeah.
Kumbuka kwamba alikuja nchini hapa, aliletwa na Simba akitokea Afrika Kusini, na Afrika Kusini ukiangalia tu CV yake inajieleza, kazi aliyoifanya, uzoefu aliokuwa nao kwenye football ni mkubwa sana, knowledge ambayo anao kwenye football ni asset moja kubwa sana ndani ya Yanga kwa sasa. Ni jinsi gani atakavyomtumia, lakini na yeye pia jinsi gani atakavyofanya kazi yake. Kwa hiyo ana jukumu sasa hivi hata pia ya kutengeneza muundo ambao yeye anaamini ni way forward sasa kwa Yanga katika kazi, katika ngazi ya kiufundi lakini pia kiutawala.
Sawa sawa. Hivi kwa mfano kwa haraka haraka ukiulizwa pengine unafikiri so far ni CEO gani amefanikiwa zaidi mpaka kufikia hivi sasa katika vilabu hivi vya ligi kuu?
I will pass.
Kwa nini? Kwa sababu usipasi bwana, usipasi kwa sababu Ahmed
Nasirie, mbona ili swali rahisi? Eti Nasri.
Kama rais tusaidie wewe mkuu wetu.
asiondoke. Msiondoke kwa sababu kwani si wanahesabika? Hawapo wengi hivyo, kwa hiyo
Of course wanahesabika.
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 Kwa sababu unajua nini? Kuna vitu unajua havitakiwi yani hata utumie nguvu sana. So far katika nchi yetu vilabu ambavyo vina CEO vingapi? Nafikiri havizidi hata vitatu. Ukiacha kabla ya leo Senzo hajatangazwa. Kulikuwa tuna Simba, Azam, KMC
KMC. Nani mwingine?
na mwingine. Kama kuna CEO. Labda tukumbushe Kagera kuna CEO. Nafikiri kuna chairman.
Namungo, Omar Kaya.
Namungo, yes.
Omar Kaya.
Namungo yo Marikaya.
Yes, Omar Kaya.
Wa kuhesabu.
Wa kuhesabu.
Na kuwatafuta pia.
Kwa hiyo ni obvious kabisa unaona Simba walipofika na unaona kazi ambayo amefanya Barbara. Amefanya kazi nzuri sana mpaka sasa hivi kwa kipindi kifupi, ana hata miaka miwili I think. Miwili sijui mitatu, hajafikisha hata miaka miwili. Kwa unaona kwa kipindi kifupi kazi alifanya. Popat kwangu mimi pia amefanya kazi nzuri.
Yeah.
Unajua mtu kusema kazi nzuri labda anaweza kafikiria mataji. Of course, club ya mpira wa miguu inapimwa kwa mataji jinsi yalivyokuwa. Lakini je, Azam katika level nyingine ya kiutendaji, structure nzima, angalia muundo sasa hivi wa Azam wa wafanyaji kazi, hata usajili jinsi structure ilivyo, jinsi wanavyotangaza, jinsi wanavyoripoti kila kitu, miundombinu yao Azam yote iko. Of course ni kuna watu wanaotoa hela, lakini ni chini ya Popat. Angalia miundombinu jinsi ilivyo, angalia academy jinsi ilivyo. Nenda sasa hivi pale uwanjani jinsi ilivyo Azam. Bado nasema hivyo hivyo, kuna mtu anatoa hela lakini ni chini yake yeye, chini ya Popat. Kwa hiyo yes, timu inapiga hatua mbele, ndio inapiga hatua mbele. Mwisho wa siku bingwa ni mmoja tu. Kwa hiyo ukisema umpime CEO kwa sababu ya mataji, basi dunia nzima tunaweza tukapata, kwa mfano kama ukienda Ulaya, basi kama England CEO bora wa City, CEO
Alitoka Man City.
Kwa sababu ya
Amepishana.
wengine wote wanakuwa
mataji lakini
Yeah, kwa msimu husika.
rubbish. Haiwezekani.
Sio kweli.
Kwa hiyo nafikiri kila mtu amefanya, Popat kwangu mimi amefanya kazi nzuri, Babla pia amefanya kazi nzuri. Kaya amekuwa na muda mfupi sana ndani ya Namungo, lakini Samo nafikiri mimi nitampima zaidi Kaya kuanzia msimu ujao.
Kaa ndio.
Msimu huu kidogo kwa kipindi hiki na alipoikuta Namungo, itakuwa kwangu mimi itakuwa unfair sana kwanza kumjaji sasa hivi Kaya.
Okay. Sawa.
Sawa, lakini turejee tena kwa Young Africans ambao Septemba 12 wana mchezo wao, lakini kabla ya hapo wanataraji kucheza mchezo wa kirafiki. Turejee tena kwa makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela.
Kuna mialiko ambayo tayari wameshaipata wenzetu wa secretariat, wanaifanyia kazi wa kuhusiana na benchi la ufundi kuona kwamba ni mechi gani inaweza ikatupa sisi mazoezi mazuri kuelekea kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo ni kwamba ni jambo ambalo mwalimu amelitilia maanani, na pia hata matokeo ambayo mmeyaona juzi ni jinsi ambavyo mwalimu alikuwa anajaribu kuangalia kikosi chake kikoje ili aweze kupata ule muunganiko wa timu. Ni timu ambayo kwa kweli nikasema kwamba inakwenda vizuri, ni timu ambayo inaweza ikakupa matokeo wakati wowote, ni timu yenye ushindani, ni timu ambayo imejaa vipaji. Wengine tulibahatika kuwa na timu huko Morocco, tumeangalia jinsi ambavyo ushindani ulivyokuwa kutafuta namba. Hii nasema tu kwamba tuna timu nzuri, kwa hiyo wapenzi wetu, washabiki na wanachama wetu wazidi kuipa moyo klabu yao kuona kwamba itakuwa inafanya vizuri.
Sawa bana, mialiko ipo na tayari inafanyiwa kazi kuangalia wanafanyaje hapa kuweza kupata mchezo wa kujipima nguvu kabla ya kwenda kurindima kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, na kama ilivyo kawaida, sheria inavibana vilabu vyote vya ligi kuu soka Tanzania bara kuwa na ma-CEO. Umeelewa? Kama ilivyokuwa kwa maafisa habari. Hii sheria hii inaambatana na club licensing. Ma CEO wapo. Kwa vilabu vingine pia wapo. Vilabu vingine pia vina ma CEO.
Lakini hawasikiki, sio? Okay. Ambangile, unaweza ukatusaidia pia katika hilo.
Kwa sababu gani?
Unaweza akawepo alafu pia asisikike na mambo yakaenda.
Kwa sababu gani? Hapana, kwa sababu gani? Nafikiri wakati mwingine ni terms tunazotumika. Kuna makatibu wakuu.
Yes, ndio hicho nitaka kuambia hivyo hivyo.
Kila klabu ina katibu mkuu.
Yes.
Kagera Sugar wanaye, kila klabu inayo. Kwa ni term tu ya CEO ndo mtendaji mkuu.
Sababu katibu mkuu si ndo mtendaji mkuu.
Kwa sasa ndo kubadilika kutoka huko.
Kama kwa serikali tunasema waziri mkuu.
Umeelewa hapo?
Nimekusoma.
Basi safi. Tutoke huko.
Sawa, tutoke huko na twende sasa KMC jamani. KMC wenyewe wamefanya usajili. Tumezungumza sana hapa asubuhi.